Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amepokea ripoti ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 uliofanyika Oktoba 28, 2020. Tupate taarifa zaidi.
Shukrani zangu za dhati kwa tume na kwa wote waliohusika kufanikisha uchaguzi wetu wa mwaka 2020.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo mara tu baada ya mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Jaji Mstaafu Hamid Mahmud Hamid, kumkabidhi ripoti ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 uliofanyika tarehe 28 Oktoba ya mwaka 2020 kwa kumchagua rais wa Zanzibar, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi pamoja na madiwani na kuvihusisha vyama 19 vya siasa, hafla ambayo imefanyika Ikulu jijini Zanzibar. Katika pongezi hizo, Rais Dr. Mwinyi ameeleza kuwa kuna kila sababu ya kutoa pongezi kwa wadau wote wa uchaguzi ikiwemo tume husika.
Niwapongeze watendaji wote wa tume, lakini wadau wote wa uchaguzi, maana wadau wa uchaguzi walikuwa ni wengi sana. Tukianza na nyinyi, tume ya uchaguzi yenyewe, mwenyekiti na wajumbe wako, watendaji wote wa tume ya uchaguzi wakiongozwa na mkurugenzi, vyombo vya ulinzi na usalama, asasi za kiraia na wananchi kwa ujumla.
Rais Dr. Mwinyi amesisitiza kuwa mafanikio makubwa yameweza kupatikana kutokana na tume hiyo kwenda na wakati kwa kutumia mfumo mpya wa uandikishaji wa kisasa wa TEHAMA.
Mafanikio tumeyasikia, ni mafanikio makubwa, ni mafanikio kwa kweli ya aina yake. Mafanikio ya kuwa na miundo ya kisasa ya TEHAMA yanafanya tume iende na wakati.
Mapema, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, Jaji Mstaafu Hamid Mahmud Hamid, amemweleza Rais Dr. Mwinyi kwamba ripoti hiyo imegawanyika katika sura 7 na imezingatia hatua zote za mzunguko mzima wa uchaguzi.
Ripoti nitakayokukabidhi imegawanyika katika sura 7 na imezingatia hatua za mzunguko mzima wa uchaguzi. Hivyo imezingatia hali ilivyokuwa kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi.
Shukrani za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuweza kugharamia uchaguzi mkuu wa Zanzibar wa mwaka 2020 kwa kiwango cha 100% ya gharama zote za uchaguzi.
Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kuweza kugharimia uchaguzi huu kwa kiwango cha 100% ya gharama zote za uchaguzi.
Kiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.